Uchawi upo, umeandikwa kwenye Biblia. Kama wewe hauamini uchawi, maana yake umelogwa vibaya. Maana yake umekamatwa na haya majeneza, makaburi.
Amina.
Hebu sema amen. Kama sema ninaamini.
Ninaamini.
Uchawi upo.
Uchawi upo.
Kama Biblia inaamini, wewe ni nani usiamini?
Amina.
Ukiona uamini, ndio wale watu walioshangazwa na Simoni.
Yes.
Manake ndani ya maisha yako yupo Simoni, lakini wewe haujajua ya kwamba ndiye mchawi wako. Wewe umemwona kama uweza wa Mungu.
Amen.
Umemwona kama ni dada kipenzi. Umemwona kama ni mama mzazi.
Amina.
Kumbe ndani yake pana mifupa, pana marehemu wamekaa ndani yake.
Yes. Amen.
Hapo mwanzo alikuwa akifanya uchawi na kuwashangaza kuanzia mdogo mpaka mkubwa. Yaani yeye anazoa.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Ndio maana hii maombi haya tunayoendelea nayo, utakutana na ndoto za ajabu ajabu, utabaki unashangaa. Hey, huyu naye yumo.
Amina.
Mimi nimeanza kupokea message hapa tangu Jumatatu. Kwani sikutarajia, hebu naomba unitafsirie hii ndoto.
Amen.
Mwambie mimi nikutafsirie nini? Simuombie Yesu akutafsirie.
Amen.
Eh? Unataka kuniletea kesi?
Amina.
Hapo.
Nikwambie kwamba baba yako ni mchawi, ndio mchawi wako. Wewe si ushamuona?
Amina.
Mimi nifanye nini tena? Watu wanapenda kukabidhi kesi kwa kuhani.
Amen.
Wewe Yesu kakuonyesha kitu.
Yes.
Amen.
Amen.
Kakuonyesha kwamba baba yako ndiye amebeba kaburi.
Yes.
Kwa nje linachokaa, lakini ndani ni kaburi, mifupa, marehemu.
Yes.
Sio lazima kwamba yeye mwenyewe direct ndio mtesi wako.
Amina.
Ila ipo madhabahu ndani ya ukoo upande wa baba yako.
Amen.
Ndio maana unaona picha ya baba yako.
Yes.
Anakukimbiza na sime, anakurarua na miti yenye miiba.
Amina.
Anakurushia wanyama wachafu, kenge, mijusi. Baba mzazi. Ujue hapo kuna madhabahu ya upande wa baba unapambana nayo.
Amen.
Au inawezekana yeye mwenyewe ndiye kaburi.
Amen.
Sema leo.
Leo.
Makaburi yote yaliyofunikwa kwa chokaa, yaliyojificha kwa chokaa, yafunuliwe.
Makaburi yote yaliyofunikwa machokaa, kwa chokaa, Yafunuliwe.
Naondoa hiyo chokaa iliyokava makaburi, iliyoficha wachawi, maadui, nguvu za giza, leo yawekwe wazi kwa jina la Yesu, na yafunua, tujue maadui zetu ni akina nani.
Naondoa hiyo chokaa iliyokava makaburi, iliyoficha wachawi, maadui, nguvu za giza, leo yawekwe wazi kwa jina Na yafunua. Tujue
Sema amen.
Amen.
Hebu sema amina mbele za Bwana.
Amina.
Hebu endelea kumsoma huyo Simoni. Nimeanza kupata kumwelewa elewa Simoni.
Amina.
Ndio.
Mstari wa 11. Wakamsikiliza.
Wakamsikiliza.
Kwa maana amewashangaza muda mwingi.
Muda mwingi amewashangaza Kwa uchawi wake.
kwa uchawi wake. Mstari wa 12.
Yes.
Lakini walipomwamini Filipo, akizihubiri habari njema za ufalme wa Mungu na jina lake Yesu Kristo, wakabatizwa wanaume na wanawake.
Ehe. Ndio. za ufalme wa Mungu Ehe. Hebu rudia tena habari njema za
Amen. Nitarudia mstari wa 12. Lakini walipomwamini Filipo,
wakamwamini Filipo mtumishi wa Bwana,
akizihubiri habari njema, za ufalme wa Mungu, Mungu, Na jina lake Yesu Kristo.
anahubiri habari njema za ufalme wa Mungu. Ehe. Ufalme wa nani?
Wa Mungu.
Jina la nani?
Yesu Kristo.
Kwa hiyo jina la Mungu ni nani? Lazima uwe unakamata hizo kodi.
Amen.
Amen.
Unapotembea uwe unazikamata, unaziunganisha, unapigia mstari.
Amina.
Yes.
Wakikuuliza kwa nini mnasema Yesu ndiye Mungu?
Amen.
Yapo, imejaa Biblia nzima. Vimejificha ficha hivi. Kama hii mimi mwenyewe sikuwahi kuijua, nimeipata leo naipigia mstari.
Amina.
Yaani nimeipata sasa hivi hapa.
Amen.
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 Ufalme wa Mungu na jina lake
Yesu.
Umeelewa?
Amina.
Jina la Mungu? Ehe.
Umeipata?
Amen.
Tuendelee.
Wakabatizwa.
Wakabatizwa Wanaume na wanawake.
wanaume na wanawake. Mstari wa 13.
Yes.
Na yeye Simoni mwenyewe aliamini
Simoni mwenyewe na uchawi wake, lakini aliamini. Usidhani kwamba hawaamini.
Amen.
They believe. Wanajua ya kwamba hapa Mungu wa kweli yupo.
Amina.
Wanajua hii madhabahu ina moto.
Amen.
Hata kama wakija hapa usidhani kwamba ndio wamesha okoka kweli kweli.
Amen.
Utasali nao hapa hapa, utaimba nao kwenye kwaya, lakini wanakupiga mtama.
Hatari.
Wewe unapiga step ya hivi, yeye anakutegeshea. Chwa. Nashangaa hapa unacheza mandemba, yaani kama ngoma za kwenu. Unacheza nini ngoma ya kwenu inaitwaje ile? Lizombe.
Lizombe. Uganda.
Haleluya.
Amen.
Huyo huyo ambaye umemwamini,
Amina.
upo naye kwenye huduma, lakini anakutegua. Kweli si kweli?
Kweli.
Yanatokea hayatokei?
Yanatokea.
Yapo hayapo?
Yapo.
Je, makanisani watu hawaumizani?
Wanaumizana.
Wanaumizana. Watu wanaumizwa.
Yes.
Watu wanaumizwa na wapendwa wenzao.
Amen.
Kwa hiyo you have to be careful. Lazima watch out.
Yes.
Angalia ndani ya kanisa, who are you making friends with?
Amina.
Nani anakuwa karibu na wewe?
Amen.
Nani unamwambia siri zako?
Yes.
Nani unamweleza kila kitu?
Amina.
Wengine bado meno yao ni marefu. Ana smile kwa nje, lakini akipanua mdomo hivi utakimbia.
Amina.
Sasa Simoni huyu ameokoka na yeye ameamini.
Amen.
Tuendelee.
Nitarudia mstari wa 13.
Rudia watu waelewe.
Amina. Na yeye Simoni mwenyewe aliamini, akabatizwa, akashikamana na Filipo,
Simoni mwenyewe aliamini, akabatizwa, akashikamana na Filipo,
akashangaa alipoziona ishara na miujiza mikubwa inayotendeka.
Akaanza kushangaa. Yeye si anaaminika kwamba ni mtu mkubwa, ana uchawi wake mkubwa na anaheshimika kuanzia mtoto mdogo mpaka mtu mzima.
Amen.
Lakini alipofika kwa Yesu, yeye mwenyewe akaanza kushangaa ishara.
Amen.
Yeye mwenyewe akaona hapa kweli Mungu yupo.
Yupo.
Matendo yanayofanyika hata wachawi wanajua ya kwamba nguvu ya Mungu hapa ipo.
Amina.
Hebu sema amen kama unanielewa.
Amen.
Sema amina kama tuko pamoja.
Amina.
Kwa hiyo usidhani ya kwamba wenyewe hawabatizwi, wanabatizwa. Petro na Yohana wakatumwa
Amen.
kwa Samaria.
Amina.
Baada ya neno kuwa limekolea na wamepata habari huko, neno la Mungu limepita, wakatumwa Petro na Yohana. Yes.
Mstari wa 15.
Ndio.
Ambao waliposhuka wakawaombea wampokee Roho Mtakatifu.
Waliposhuka wakawaombea Wampokee Roho Mtakatifu.
Mstari wa 16. Kwa maana bado hawajashukia, kwa maana bado hajawashukia hata mmoja wao, ila wamebatizwa tu kwa jina lake Bwana Yesu.
Hajawashukia Ndio.
Mstari wa 17.
Ndio.
Ndipo wakaweka mikono yao juu yao, nao wakampokea Roho Mtakatifu.
Yes.
Mstari wa 18. Hata Simoni alipoona ya kuwa watu wanapewa Roho Mtakatifu kwa kuwekewa mikono ya mitume, akataka kuwapa fedha, Akisema, nipeni na mimi uwezo huu,
Yes. Ndio. Akataka kuwapa fedha. Akisemaje? Nipeni na mimi uwezo huo,
ili kila mtu nitakayemwekea mikono yangu apokee Roho Mtakatifu.
Yes.
Lakini Petro akamwambia, fedha yako na ipotelee mbali pamoja nawe, kwa kuwa umezania ya kuwa karama ya Mungu yapatikana kwa mali.
Amen.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Ni mambo ya ajabu yanatokea katikati ya ibada ambapo Petro na Yohana wanapofanya kazi ya Mungu, watu wanapokea vipawa vya Roho Mtakatifu. Kumbe Simoni, kaburi ambalo limepakwa chokaa, alipoona hali ile ndipo akajidhihirisha. Lakini kilichomdhihirisha ni kitu gani?
Yes.
Roho Mtakatifu.
Amen.
Kipawa cha Roho Mtakatifu kilivyoshuka.
Yes.
Watu wanaotembea na Roho Mtakatifu, nguvu ya Roho Mtakatifu Nguvu ya neno la Mungu itamfanya ajidhihirishe.
Amina. Yes. Amina.
Yeye mwenyewe ataropoka kwamba mimi nilichofuata hapa ni karama za watu, ni nyota za watu, na mimi nataka ninunue hapo, nataka nichukue hapo.
Amen. Ehe. Za watu. Hey. Hapo. Ndio.
Wataropoka wenyewe.
Wenyewe.
Simoni alishindwa kujizuia kwa sababu ya nguvu iliyoshuka pale.
Ndio. Amen.
Watajificha sana, watafanya kwa hila sana, lakini ukiachilia nguvu za Roho Mtakatifu zifanye kazi, watu wataumbuka hapa.
Yes. Amen. Yes. Amina. Amina.
Waliojificha wataumbuka.
Amina.
Wanaochezea huduma wataumbuka.
Wataumbuka.
Wanaochezea nyota za watu wataumbuka.
Amina.
Wanaochezea karama za watu wataaibika.
Amina.
Wanaokuloga usiku wataaibika.
Wataaibika.
Wale ambao wanafunga watoto wako wasibarikiwe.
Yes.
Watoto wako wasikutunze.
Ndio. Amen.
Watoto wako wawe na magonjwa, watajitaja wenyewe.
Yes. Wenyewe.
Simoni akashindwa kujizuia.
Amina.
Na mimi nataka, akajikuta anaropoka.
Yes. Ndio.
Waropoke wasiropoke, Tutamuita Roho wa Bwana hapa.
Waropoke. Yes.
Akishuka, wao wenyewe watajitaja ya kwamba mimi ni mchawi, nilikuja hapa ili nikamate nyota, ili nikamate karama, ili nifuatilie vipawa vya watu.
Ndio. Hey. Ndio. Hey.
Nasema kuanzia sasa, yeyote aliyejificha, aliyejificha kwenye vazi la utumishi, aliyejificha kwenye ndota nzuri, akajifanya na maneno matamu, leo wataaibika kwa jina la Yesu.
Sasa. Amen. Ndio. Yes. Amen.
Waaibike kwa jina la Yesu.
Amen.
Wanatumia maneno laini, wanatumia maneno matamu, lakini ndani yao ni mbwa mwitu wakali.
Yes. Amen. Yao. Yeah.
Wamekuja kurarua kondoo wa Bwana, wamekuja kuchezea kondoo wa Mungu aliye hai.
Amina. Amen. Yes. Amen.
Wewe kilichokufunga, wewe kilichokutesa ni kwa sababu ya kuwaamini watu, ukizani ni wema sana, lakini don't trust people.
Ndio. Amina. Yes. Hey.
Usiwaamini wanadamu.
Yes.
Wanadamu wana mambo yao ya siri.
Amina.
Wanadamu wameficha vitu moyoni mwao.
Yes.
Haijalishi ni dada yako, kaka yako, mama yako, ipo siri juu yako anaijua. Wengine wameokoka kukufuata wewe, wametumwa na ibilisi shetani. Okoka, nenda kwenye kanisa fulani, tengeneza urafiki na mama fulani.
Yes. Amen.
Akishatengeneza urafiki na wewe, anaanza kukuchota taratibu,
Amen.
taratibu, taratibu.
Amina. Amen.
Na ulivyo mwepesi wa kumimina siri zako, unaanza kujiachia, unaanza kujiachia, unaanza kujiachia.
Yes. Amen. Amina. Amen.
Wanakusanya data.
Yes.
Siku akikulabua wamekumaliza.
Amen.
Leo wataaibika kwa jina la Yesu.
Amen.
Nasema Roho wa Mungu akawakemee, Roho wa Mungu akawaumbue, Roho wa Mungu akafute hiyo chokaa, waache kabisa maneno yao.
Yes. Yes. Waache.
Hebu sema amina, mpigie Yesu makofi wewe.